Bwana Shetani, mambo vipi?
Asemi na furaha. Unajua? Furaha ya kwanza ni kuona Yanga inafanya vizuri msimu ulioisha, miaka 4 mfululizo kumpiga Kolo mara 5. Hiyo ndio furaha yetu wana Yanga. Hiyo ndio furaha yetu wana Yanga. Ndio maana sisi tunachomdai injinia, soma kombe ya ndani. Tunamdai kombe la klabu bingwa na ndalileta. Round about pale kuna mtoto mmoja anaitwa Bara. Oya, huyu Bara so mchezaji wa kawaida. Huyu dogo ni hatari.
Umemwona?
Ndiye nakwambia dogo na miaka 19, ana umri kama dogo Pattern. Wanalingana mpaka viungo amelegea legea. Dogo anakimbia anapita mpaka swala. Ai, engineer ni kiboko.
Lakini kwenye kukimbia wanadai kwamba kulikuwa na mchezaji ambaye mlikuwa mmemsajili nyie, mnamfahamu vizuri, alikuwa ni winga kama sio beki wa beki namba 2, alikuwa anakimbia sana, lakini sasa hivi mmemwacha. Kwa nini watu wenye spidi sana mnawaacha na wanakuwa hawana manufaa Yanga?
Yanga ukishapaweza kati imeisha. Yaani Yanga pale ukishapaweza kati basi. Ndio maana Khalid Aucho ye mwenyewe alisema huyu dogo anapambana. Alafu kuna ukuta wa mama Jobu na Baka. Sio kama unaelewa? Kwa hiyo bado Yanga ni imara. Nataka niwaambieni waandishi wa habari, naomba hii issue iende. Tutaifunga Simba mpaka serikali itaingilia.
Unasikia usajili wa Simba lakini?
Nakwambia wewe ndugu mwandishi wa habari, hayo ni maneno ya parabanda, wanadanganywa.
Lakini wanafanya kweli. Nasikia kuna mchezaji kutoka Bayern Munich yuko kwenye rada za Simba, huogopi katika hili?
Mimi nakwambiaje ndugu mwandishi wa habari, katika watu ambao wataenda motoni wiki 3 ni wewe. Wewe unataka uwadanganye, si wanaona kwenye vyombo vya habari.
Lakini wanasema wao, lakini sio mimi.
Narudieni.
Mimi nanukuu bwana Shetani.
Samahani, nakuuliza swali. Mtoto wako kafa labda ana magonjwa ya ajabu. Unaweza ukasema ana magonjwa ya ajabu, lazima utetee. Emediali namfananisha na mfanyakazi wa ndani. Anakaa anadanganya danganya uongo. Simba sisi ndo tunaijua vizuri. Simba ni mbovu, uongozi ni mbovu, kila kitu ni ubovu. Ila unajua siku zote ukitaka kitu kikae imara, kwanza viongozi wa timu wapende timu. Engineer na GSM wamekufa wameoza. Sio umenielewa hapo? Kwa hiyo ndio maana nasemaje, Yanga ya mwaka unaokuja ni Yanga hatari. Yanga inatisha. Sio umenielewa hapo ndugu mwandishi wa habari? Kwa hiyo narudieni tena, Yanga inayokuja ni Yanga hatari.
Lakini Simba unavyosema kwamba Simba ni wabovu, lakini ukiangalia kwenye renki Simba wamewacha mbali wakiwa nafasi ya 5 kwenye ubora wa vilabu barani Afrika. Hii ni kitu ambacho kimewapatia nguvu kubwa, na mpaka sasa tumeona wameingia kwenye fainali ya shirikisho, ambapo hatua hii nyinyi hamjawahi kufikia wala historia kuingia fainali kidogo inakuwa changamoto kwenu. Huoni kwamba Simba ni bora japokuwa mmemzidi kwenye makombe ya ndani tu?
Mimi nashukuru pia Mandonga vipi?
Mandonga yuko anakichafua, nadhani tutakutana huko baadaye.
Mimi ndo mdhamini wake sasa hivi.
Wewe ndio mdhamini wa Mandonga?
Sasa hivi ndo bosi wangu, sio unamuona?
Kaka Shetani, kaka Shetani.
Wallahi namshukuru sana Nyamonge.
Na akipigwa na yeye Mandonga leo, na hakika kwamba atashinda.
Hawezi kupiga, kana ngumi inaitwa kirumbirumbi, alafu mkono wa kushoto ana ngumi moja inaitwa Mzize Mkandaji, huku kulia hajaitambulisha na ngumi inaitwa Malaria. Mandonga mtu kazi, hii kirumbirumbi ikimfikia Shabani Kaoneka, atapigwa kichwa mpaka ubongo utaruka.
Unazijua takwimu za Shabani Kaoneka?
Nakwambia Shabani Kaoneka ni mchumba kalegea legea tu kama nani, kama nani ate.
Unazijua takwimu zake lakini Shetani?
Nakwambia takwimu ilikuwa ni kipindi kile Mandonga na njaa.
Una hakika na kile unachokiongea?
Narudia ni tena, Nyamonge kaitengeneza ngumi akiwa China kule. Mandonga mtu kazi alikuwa anaweka mkono kwenye moto, anautoa anaweka. Kaitengeneza kirumbirumbi. Hiyo kirumbirumbi akipiga kwenye tumbo. Mandonga mtu kazi, unajua kafanyia mazoezi wapi?
Wewe kama mdhamini wake unaona raundi ngapi Mandonga anakwenda?
Raundi ya kwanza, raundi ya pili Shabani Kaoneka na kufa.
Maana yake anapigwa KO.
Nakwambia hivi, Mandonga mtu kazi, gari alikuwa anafanyia kwenye mguu wa Pacome Zouzoua, unategwa anaufanyia akapata ngumi. Kifua cha Mzize ndio kinategwa. Mandonga anafanyia nini mazoezi? Vile vifua vimekomaa. Kwa hiyo maana Shabani Kaoneka atapigwa mpaka ubongo taruka.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru pia, Mungu awabariki ndugu waandishi wa habari, kila mwandishi wa habari Mungu ambariki apate followers. Nyinyi ndio kila kitu. TV gani?
PACI TV.
Hii ndio TV bora, TV nzuri. Ukitaka nikakufollow, nikakusafura, nikufollow, kaifollow kwanza hii TV na mimi nitakufollow. Thank you.
Okay, asante.